Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Tunapenda kumshukuru diwani wetu au mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli bwana mkubwa amejitolea na amepambana kwa hali na mali kwa ajili ya kupambania wananchi wake. Si kazi ndogo kipindi kama hichi cha mvua ukashuka mabondeni kwenda kuangalia hali namna hii. Ameshuka mstahiki meya kipindi cha mafuriko, kipindi cha mvua, amejionea hali jinsi ilivyo. Watu wa ng'ambo wa ng'ambo, watu wa huku ni wa huku. Sasa jitihada zake kwa kweli sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu azidi kumzidishia. Kwa sababu kujenga kivuko kama hiki jinsi kilivyokuwa kikubwa kwa ajili ya kutupambania sisi wananchi wake. Lengo maisha ya binadamu yapate kuendelea. Wakule, maana ilikuwa ikinyesha mvua watu wakule wakule, watu wa huku ni wa huku. Lakini mpaka hivi sasa kwanza tunashukuru Mungu kwa kuweza kutupambania na kwa kujitolea, kwa sababu watu wa kujitolea ni wachache. Maana kuna watu sio watendaji, isipokuwa yeye amejitolea kwa hali na mali kwa ajili ya kutupambania sisi wananchi wake, hususan sisi watu wa mtaa Kombo, kwa sababu vitu kama hivi ameshafanya vingi. Na kama kawaida yake kipindi cha mvua huwa anashuka mabondeni, huwa anaangalia kero mbalimbali za wananchi. Sasa pale penye kero naye huwa anajitolea kwa niaba ya wananchi wake huko mabondeni. Kwa hilo kusema ukweli tunashukuru sana kwa msaada wake, maana hii sasa sio kivuko, kama daraja hili sasa. Na sasa hili aliko moja, japo hivyo vingine vidogo vidogo, lakini vipo, amejitahidi takriban vinane au ngapi, si jambo dogo hilo. Maana kwa hali hivi hivi kibinadamu huwezi. Ila sasa huyu bwana tumshukuru kwa sababu kujitolea ndo kanuni yake. Aliweza kutununulia ambulance ndani ya kata ya Vingunguti, ndo hawezi kushindwa jambo kama hili.
Naitwa Tausi Juma Ramadhani, ni mkazi wa Vingunguti, mtaa wa Kombo. Tunamshukuru diwani wetu kwa kujengea kivuko. Tunatoa shukrani za dhati sana kwa wakati tuliokuwa nao ulikuwa mgumu sana. Kwa sasa tunashukuru na tunampa moyo aendelee kwa juhudi yake.
Maimuna Saidi Uliza, mtaa Kombo, Vingunguti. Nashukuru sana Mstahiki Meya ametujalia hapa ili daraja. Sijawahi kuota, sijawahi kufikiria hata siku moja. Na miaka karibuni 38 sijawahi kufikiria kama hapa kutajengwa daraja hata siku hiyo moja. Namshukuru Mwenyezi Mungu amzidishie, amzidishie tena sana. Sijawahi kufikiria hata siku moja kama hapa kutajengwa daraja. Mimi ni mkazi wa hapa, nimezaliwa hapa. Sijawahi hata siku moja kufikiria. Hapo uko na maji ni mengi sana, anaweza wakaondoka watu na watoto. Umeona, na maji yakizidi sana yanaingia hadi majumbani. Maji yanaingilia huku mlango wa mbele, yanatokea mlango wa nyuma. Yaani kero ilikuwa siku nyingi sana, miaka karibuni 30 hata 40, kwa sababu sisi mimi mwenyewe nimezaliwa majani nimeyakuta kero za hapa. Nyumba zimeondoka nyingi sana. Hapa sasa hivi tunashukuru Mungu, Mungu amjalie sana. Mungu amzidishie tena sana tena sana, tunashukuru. Hatujawahi kuota, hatujawahi kufikiria hata siku moja.
Mimi naitwa Fatuma Rashidi, mkazi wa Vingunguti. Namshukuru diwani wetu kwa kututengenezea daraja, kwa sababu hapo awali tulikuwa tuna watoto kupita shida, wakubwa kupita shida, lakini sasa hivi tunashukuru watoto wanapita darajani na sisi maji mafuriko hapa kwetu, lakini sasa hivi tunashukuru mafuriko hamna.